Serikali imeanza oparesheni maalum ya kuwaondoa kwa nguvu watu waliovamia msitu wa hifadhi ya taifa ya Uzigua na kuendesha shughuli za kilimo, uchomaji wa mkaa na kujenga nyumba za makazi. Mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Majidi Hemed Mwanga amemwambia mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo kwamba zoezi maalum la kuwaondoa wavamizi waliokaidi kuondoka kwa hiari kwenye msitu huo inahusisha vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS.
Kwa kuandaa eneo la kukutana na namna zoezi kufanyika. Walioshiriki katika ni kamati zote za ulinzi na usalama katika wilaya zote tatu, na tuna vijana wa kutosha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mkuu wa wilaya Bagamoyo Majidi Mwanga akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo juu ya operesheni maalum ya kuondoa kwa nguvu wavamizi walioko katika msitu wa hifadhi ya taifa wa Uzigua iliyoanza tarehe 11 mwezi huu baada ya wavamizi hao kukaidi agizo lililotolewa na serikali kwa muda mrefu likiwataka waondoke kwa hiari ndani ya msitu huo.
Kuanzia tarehe 12, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi tarehe 15 jana, nyumba za mabati zilizobomolewa 32, nyumba za udongo 305, mazizi ya mifugo 43 na mashine ya kusaga moja, na mazao yaliyo mashambani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayakuharibiwa kwa sababu ni chakula.
Katika taarifa yake, mkuu huyo wa wilaya ametaja sababu 11 zilizopelekea kufanyika kwa operesheni hiyo ambayo inafanywa na wilaya tatu zinazozunguka msitu huo ikiwemo Bagamoyo, Kilindi na Handeni, kuwa ni pamoja na uharibifu wa vyanzo vya maji vilivyoko ndani ya msitu huo pamoja na wavamizi kujihusisha na vitendo vya uhalifu ikiwemo ulimaji wa bangi, ujangili pamoja na kuficha wahalifu.
Tatu, ukataji wa miti na uchomaji wa mkaa katika msitu. Wapo watu ambao wanasadikiwa kuwa na silaha za moto ambao wako ndani ya msitu, na tunazo kesi tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambazo zimefunguliwa na zipo katika mahakama kwa hatua mbalimbali.
Akizungumzia operesheni hiyo, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amesema kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa imebariki kufanyika kwa operesheni hiyo kwa vile wavamizi hao mbali na uharibifu wa mazingira pia wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya uhalifu na ulimaji wa bangi.
Kwa hiyo sisi kama serikali ya mkoa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa tuliidhinisha operation ile ifanyike mara moja. Kwa hiyo tuliridhika na operation na maandalizi yote ya jeshi la polisi, lakini pia na TFS, lakini pia tukasema ni lazima waondoke bila shuruti, na tukaonya tukasema endapo kutakuwa na resistance ya aina yoyote, basi vyombo vyetu vya dola vitatumia nguvu. Lakini pamoja na operation hiyo ya Uzigua, baada ya operation ile tu tutapata pia tena na operation ya msitu wa Kazimzumbwi Kisarawe ambao nao umevamiwa, na bahati njema walishafungua kesi wanaohusika, wakashindwa mahakamani, wakaapili, wameshindwa tena. Kwa hiyo taarifa pia ya kuwaondoa wavamizi kwenye msitu wa Kazimzumbwi Kisarawe inakuja.
Joseph Chewale, TBC, Pwani.